Kwa majina naitwa Nagela Ndimbo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya, na kama ilivyo ada tena leo tunakutana kwa ajili ya kuhabarisha utendaji kazi wa TAKUKURU katika kipindi cha robo ya mwisho ya mwezi wa mwaka 2023 2024 ambayo ni kipindi cha mwezi Julai, Aprili hadi Julai 2024, kwa maana ya Juni 2024. TAKUKURU kama ilivyo ada inahabarisha waandishi wa habari, yani wananchi, kuhusiana na utendaji kazi katika mkoa wa Mbeya. Na TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024 iliendelea kutekeleza majukumu lake la kuzuia rushwa kwa kutumia programu ya TAKUKURU Rafiki ambayo imeleta matokeo mazuri kwenye utatuzi wa kero za wananchi ambao huibuliwa kupitia vikao tulivyokaa na wadau katika kata mbalimbali. Katika utekelezaji wa programu hii, mojawapo wa kero iliyotatuliwa ni ya wafanyabiashara wa kata Forest iliyopo katika halmashauri ya jiji la Mbeya kutokupata control number kipindi walipotakiwa kulipa kodi ya mamlaka ya mapato, hivyo kusababisha serikali kukosa mapato kwa wakati. Baada ya kuibuliwa kwa kero hiyo, tulifanya ufuatiliaji katika ofisi za mamlaka ya mapato na maana TRA mkoani Mbeya, ambapo kero hii ilitatuliwa. Wafanyabiashara walifanyiwa makadirio na kupatiwa control number watakazozitumia kulipa kodi kwa kipindi cha mwaka mzima badala ya control number za mara kwa mara. Kwenye eneo lingine ambalo lilifanyiwa kazi ni la uzuiaji rushwa. Na kwenye uzuiaji rushwa, moja ya kazi ni ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na katika kipindi husika tulifuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 27 kwa maana mkoa mzima ya thamani ya shilingi bilioni 156 811 200, yani kwa maana 230,023. Miradi iliyofuatiliwa ni ya elimu, umwagiliaji maji na barabara. Katika kufuatiliaji huo, miradi mmoja ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana au tunaita Cocoa Girls unaotarajiwa kufanyika kwa gharama ya shilingi milioni 199,657,104 ambazo zinatokana na makusanyo ya tozo kutoka kwa wakulima wa kakao ulibainika kuwa na matumizi ya kiasi cha shilingi 6,000. Fedha iliyotolewa kwa awamu ya kwanza hayakufuata utaratibu wa manunuzi. Baada ya TAKUKURU kufanya ufuatiliaji wa kina, ilibainika kwamba kamati ya manunuzi na mapokezi ambazo wajumbe ni wanakijiji hawana uelewa juu ya utaratibu za manunuzi na vifaa vya ujenzi kwenye miradi ya umma. Hivyo TAKUKURU kwa kushirikiana na ofisi ya halmashauri wilaya ya Kyela kitengo cha manunuzi walitoa elimu kwao ili wajue kipi wanatakiwa kufanya na kipi hawatakiwi kukifanya. Naomba kutoa ufafanuzi. Kwa ajili ya kushirikisha jamii, miradi inatekelezwa na kamati za manunuzi za vijiji vyenyewe, yaani wananchi washiriki kwenye ujenzi wa miradi yao. Kwa hiyo zile kamati za manunuzi zinakuwa ni wanakijiji wenyewe wanakaa wanachagua kamati. Kwa hiyo uelewa wao ni mdogo kwenye taratibu za manunuzi. Kwa hiyo jukumu la halmashauri inakuwa ni kuwaelimisha zile taratibu, kuwasimamia. Kwa hiyo ilionekana katika kufuatilia walikuwa na zile taratibu, kwa maana kwamba si upotevu wa hela, taratibu zingine walikuwa na hawazingatii. Kwa hiyo katika eneo la bidii tuwape elimu ili waweze kuzingatia, na hii inatumika sana kwenye miradi mingi ya tunaita ya tunasema force au force account, kwa maana mnamnunua fundi lakini manunuzi ni kamati za ndani ndizo zinazofanya manunuzi ili kupunguza gharama, kwa maana gharama tukitumia kandarasi gharama mradi inaenda juu sana. Nitaka kwanza nifafanue ndio hicho ndicho ambacho kijitokeza kwenye mradi wa kakao sema Girls School. Aidha, hapakuwa na ubadhirifu wa vifaa uliokuwepo kama ilivyoagizwa. Kwa changamoto ni utunzaji wa nyaraka na upokeaji wa vifaa vilivyowasilishwa kwenye mradi, na tumeweka kiambatanisho namba 1, mnaweza Rejea kuona kilichokuwa kimejitokeza. Uchambuzi wa mfumo. Kazi nyingine iliyofanyika kwenye eneo la uzuiaji, uchambuzi wa mfumo. Katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024, tumefanya uchambuzi mifumo tano, mifumo katika wilaya ya Mbeya, Kyela, Mbarali na Rungwe, ambapo uchambuzi hizi zilihusu ukusanyaji wa mapato kwa njia ya kielektroniki kwa kutumia mfumo wa Good Homes katika vituo vya afya na zahanati. Pia tozo mbalimbali zinazotozwa na wanazotozwa wananchi katika uendeshaji wa mashauri katika baraza la ardhi ya kata, utoaji wa risiti za kielektroniki kwa wazabuni wa vifaa vya ujenzi katika miradi ya ujenzi na ukarabati wa shule za sekondari Mwakaleli, na usafiri wa mabasi ya masafa mafupi daladala katika jiji la Mbeya. Miongoni mwa mifumo tuliopitia, mfumo wa uundaji na uendeshaji wa jumuiya za mtumiaji maji zinazosimamiwa na mamlaka ya maji safi vijijini RUWASA na ushirikishwaji wa wazazi katika kuchangia chakula katika shule za misingi. Utakumbuka kwamba kuna malalamiko makubwa sana kwenye ile eneo la wananchi kutozwa uchangiaji chakula. Kwa hiyo tulibidi tupitie mfumo mzima wa uchangiaji ili kubaini mianya na kuelekeza hatua za pale ambako kuna ukiukaji. Katika kutekeleza hilo zimefanyika warsha 6 ambazo zililenga kuweka mikakati ya kutatua changamoto zilizoibuliwa katika uchambuzi wa mifumo zilizofanyika na hatimaye kumefanyika ufuatiliaji wa utekelezaji wa maazimio yaliyofikiwa wakati wa vikao ya warsha, ikiwa ni mikakati ya kurekebisha mapungufu yaliyobainika katika uchambuzi za mifumo. Utarejea kiambatisho namba 2. Pia kwenye uzuiaji pia kuna eneo la pili ilikuwa ni uelimishaji umma. Kwenye uzuiaji tushamaliza. Kwenye kipindi hicho pia tumefanya fikia wananchi na wadau mbalimbali 6,000 wapata 6,143 ambao walipata elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kupitia uimarishaji wa klabu za kupinga rushwa 45 za shule za msingi, sekondari, na pia tulifanya semina 21, mikutano ya hadhara 27, kipindi kimoja cha redio na onyesho moja. Tatu ni utekelezaji wa hiyo programu ya TAKUKURU Rafiki, na vile katika kipindi hicho cha Juni, Aprili hadi Juni 2024 tulitekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki katika kata 15 za mkoa wa Mbeya. Lengo ni kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa nchini. Kwenye programu hii wananchi wanashirikishwa katika ngazi ya kata kutambua kero, kuweka mkakati wa kuzitatua, kutekeleza mikakati hiyo na hatimaye jamii kunufaika na utatuzi wa kero hizo. Jumla ya kero 18 ziliibuliwa na wananchi katika vikao hivyo na hatimaye kutafutiwa majawabu kutoka kwa watoa huduma. Rejea kiambatisho namba 3. Eneo lingine la nne ulikuwa ni uchunguzi na mashtaka. Kwenye eneo la uchunguzi katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2024 tulipokea jumla ya malalamiko 101, ambapo kati ya hayo 64 yalihusu rushwa na 37 hayakuhusu rushwa. Katika malalamiko ambayo yalihusu rushwa, chunguzi zilianzishwa na zipo katika hatua mbalimbali. Kwa malalamiko ambayo hayakuhusu rushwa, wananchi walishauriwa namna bora ya kushughulikia malalamiko haya, ikiwa ni pamoja na kupeleka malalamiko haya katika taasisi husika. Sekta zinazoongozwa kwa kulalamikiwa katika kipindi husika ni halmashauri, mahakama, elimu na ardhi. Rejea kiambatisho namba 4. Kwenye eneo la mashtaka, katika eneo la mashtaka TAKUKURU tuliendesha jumla ya mashauri 22 katika mahakama mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya. Jamhuri ilishinda mashauri mawili kwa maana hiyo yaliamuliwa katika kipindi hicho. Udhibiti wa rushwa kuelekea uchaguzi. Ili kuzuia vitendo vya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu 2025 katika mkoa wa Mbeya, ofisi TAKUKURU mkoa wa Mbeya na wilaya zake imechukua na imepanga kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na vitendo vya rushwa. Tunasema imechukua na imepanga kuendelea kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na vitendo vya rushwa. Moja ni kutoa elimu yenye kuelezea madhara ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi kwa njia ya mikutano ya hadhara, semina, warsha, vikao kazi kwa wadau wote muhimu wa uchaguzi mkoani Mbeya ikiwemo waandishi wa habari. Elimu ya madhara ya vitendo vya rushwa kwenye uchaguzi pia itatolewa au itaendelea kutolewa kupitia programu ya TAKUKURU Rafiki. Tathmini ya utendaji kazi kwa mwaka 2023 2024 na mikakati ya mwaka 2024 2025. Ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya katika kipindi cha mwaka Julai 2023 hadi Juni 2024 imetekeleza majukumu yake kama ilivyotakiwa kwa mujibu wa kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia kupambana na rushwa, sura au tunasema sheria namba 11 2007 au sura 329 toleo la mwaka 2022 ambayo ni uzuiaji rushwa. La kwanza, ufuatiliaji na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika kipindi hicho, kwa maana mwaka mzima 2023 2024, tulifuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 93 yenye thamani ya shilingi bilioni 300 milioni 989 585 na 589 na senti 8. Miradi iliyofuatiliwa ni ya sekta ya elimu, afya, nishati, umwagiliaji maji na barabara. Kwenye eneo lingine ilikuwa ni uchambuzi wa mifumo, na katika kipindi hicho tumeshiriki kuchambua mifumo 21 katika wilaya ya Mbeya, Kyela, Mbarali, Chunya na Rungwe, ambayo ni utekelezaji wa zaidi ya 100% ya malengo yaliyopangwa kutekelezwa katika mwaka husika. Pia utekelezaji wa programu TAKUKURU Rafiki vile vile kwa kipindi hicho tumetekeleza TAKUKURU Rafiki katika kata 60 za mkoa wa Mbeya kwa lengo la kuongeza wigo wa ushiriki wa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Elimu kwa umma, ambapo lengo hasa ni kushirikisha wadau wananchi kwenye kuzuia vitendo vya rushwa, na tulifanikiwa kuwafikia wananchi 71,712 kupitia kazi ambazo uelimishaji wa klabu 219, mikutano ya hadhara 98, semina 123, vipindi vya redio 15, maonyesho 10, ambapo ni utekelezaji wa zaidi ya 100% ya malengo yaliyopangwa kutekelezwa kwa mwaka husika. Utaangalia vile kiambatisho tumeambatanisha kwenye eneo la uchunguzi na mashtaka. Uchunguzi kipindi hicho 2023 2024 tulipokea jumla ya malalamiko 269, ambapo kati ya hayo 179 yalihusu rushwa na 193 hayakuhusu rushwa. Katika malalamiko ambayo yalihusu rushwa, uchunguzi zilianzishwa na tuliweka mkakati tuliweza kukamilisha majalada ya uchunguzi 20 sawa na 55% ya malalamiko, na malalamiko mengine yaliyohusu rushwa yapo katika hatua mbalimbali za uchunguzi. Kwa malalamiko ambayo yanahusu rushwa, wananchi hayahusu rushwa, wananchi walishauriwa namna bora ya kushughulikia malalamiko yao, ikiwa ni pamoja na kuwaelekeza taasisi za kupeleka malalamiko hayo. Upande wa mashtaka tuliendesha jumla ya mashauri 33 katika mahakama mbalimbali ndani ya mkoa wa Mbeya. Katika mashauri haya, mashauri 19 ni yale yaliyokuwa yakiendelea mahakamani hadi kufikia tarehe 30 mwezi wa 6 2023, na mashauri 14 na mashauri mapya yaliyofunguliwa katika mwaka 2023 2024. Jamhuri ilishinda mashauri 12 sawa na 80% ya malengo ya ufanisi yaliyopangwa kutekelezwa kipindi cha mwaka huu ambao 2023 2024. Rejea kiambatisho namba 5, jedwali namba 3. Matarajio yetu na mikakati ya mwaka 2024 2025.
Katika kipindi cha mwaka 2024 2025, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Mbeya imejipanga kufanya mambo yafuatayo: kuendelea kutoa elimu yenye kuelezea madhara ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi kwa njia ya mikutano ya hadhara, semina, warsha, vikao kazi kwa wadau wote, lengo likiwa kudhibiti vitendo vya rushwa visitokee, kwa kuwa rushwa hudhoofisha demokrasia, usawa na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kuendelea kutekeleza programu ya TAKUKURU Rafiki kwa kufanya mikutano ya hadhara kila mwezi katika ngazi ya kata kwa lengo la kuwawezesha wananchi kuibua kero ili kero hizo ziibuliwe ziweze kutafutiwa majawabu kutoka kwa watoa huduma. Kuendelea kufanya kazi za uzuiaji rushwa kupitia uchambuzi wa mifumo na ufuatiliaji utekelezaji miradi ya maendeleo kwa lengo la kubaini mianya ya rushwa iliyopo katika mifumo ya miradi hiyo na kushauri namna bora ya kuzuia mianya ya rushwa iliyoibuliwa. Hitimisho. Tunawapongeza wananchi wa mkoa wa Mbeya kwa jinsi walivyoendelea kushirikiana na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Aidha, tunawasihi waendelee kushirikiana nasi kwa kutoa taarifa vitendo vya rushwa, hasa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2020 2024. Wananchi tuwakatae na kuwafichua watu hawa ili wakati ukifika tuwe na uchaguzi bora wenye kuzingatia misingi ya haki na maadili ya Watanzania kwa kupiga bure simu namba 113 au kufika TAKUKURU mkoa na wilaya kwa ajili ya kutoa taarifa. Nasi tunaahidi kuzifanyia kazi taarifa tutakazozipokea kwa wakati na usiri mkubwa. Vile vile tunawaasa wananchi kufuatilia na kuhoji hatua za utekelezaji wa miradi ya maendeleo iliyopo katika maeneo yao ili kudhibiti ubadhirifu wa fedha za miradi hiyo, na tunawaalika waendelee kushiriki kwa dhati katika programu TAKUKURU Rafiki kwa kuibua kero zilizopo katika maeneo yao ili kero hizi zitafutiwe majawabu kutoka taasisi zinazotoa huduma kwa wananchi. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu. Asanteni kwa kunisikiliza.